Bado inaonekana Jaji Warioba anazidi kupigilia msumari wa moto sana kuhusiana na uchaguzi uliopita. Ikumbuke kwamba alikuwa amezungumzia kuhusiana na jeshi la polisi kuto kujihusisha kabisa na CCM. Sio kwamba wao ndo ambao wanaingiza jeshi la polisi kwenye siasa, bali serikali ndio ambayo inaingiza jeshi la polisi kwenye siasa. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho Jaji Warioba ameweza kukizungumza na kuweza kukipigilia msumari wa moto, lakini baadaye akaja kusema kwamba jeshi la polisi linahitajika kuweza kuona ni kwa namna gani pia linaweza kujiondoa, kwa sababu siasa na kazi ya jeshi la polisi sio vitu vyake. Kwa hiyo inahitajika kuweza kujiondoa kabisa kwenye upande wa siasa, ibaki kwenye matakwa yao na ibaki kwenye ramani yake ya kuweza kulinda wananchi pamoja na mali zao. Sasa ameendelea kuzungumza huku akisema kwamba wakati akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatano Disemba 4, 2024 mkoani Dar es Salaam kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika Novemba 27, 2024. Amesema sasa hivi amani imepungua sana, kwa sababu tusije tukafikiri amani ni utulivu tu. Kuna watu hawana amani mioyoni mwao. Kuna watu wanaogopa kwa vitendo hivi vinavyotokea, mauaji na utekaji. Hivyo ndivyo hali inavyoisema, tulijaribu kuiondoa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Jaji Warioba. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema mzee Joseph Sinde Warioba ni kiongozi kweli kweli, mzalendo. Lakini mtu mwingine anasema kwamba ameongea pointi na tunahitaji kuweza kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwingine anasema kwamba hichi ambacho amekizungumza ni ukweli mtupu, hakuna mtu wa kuweza kupinga. Kwa hiyo hayo ni yenyewe ambayo ameyazungumza. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.